Uchebe, mambo vipi?
Mimi niko njema kama unavyoniona.
Uko vizuri kabisa?
Kama kawaida, kama maji ya baharini. Ukiona maji yametulia ujue kuna jambo.
Ulitamba sana juzi tulikuwa tunazungumza, ulitamba sana lakini jambo ndo ila hapo sebuleni kwako sasa.
Sasa wewe niulize unachokiona sebuleni kwangu niambie.
Simba.
Unaiona Simba? Simba aina gani? Simba ya kwenye shilingi 200, Simba ya kwenye 2000 au Simba ipi unayoiona wewe?
Simba Sports Club.
Simba Sports Club. Inapatikana
Hujui inakopatikana?
wapi wewe niambie.
Kwenye ligi kuu ya NBC.
Okay sawa. Kama hii iliyocheza na Dodoma Jiji katoa sare.
Ndio yenyewe.
Okay sawa. Imekuja kucheza na Yanga. Na Yanga wakati akiwa na njaa ya pointi 3.
Kirahisi tu.
Na kuuliza wewe. Simba uona yemwona mchezaji kwamba hata mwenyewe ni mwandishi unaweza kumwambia hata mtoto kwamba huyu anaweza kaifunga Yanga yupi?
Mimi yule Luemba yule Luemba yule. Yule mchezaji bwana.
Ulisikia jinsi ni mtoko wa kwenye harusi au?
Utakapoamua wewe.
Ndio nakuuliza sasa. Yaani Luemba ifunge Yanga. Luemba. Alafu beki Dickson Job, Baka, Mwenda. Yupo Mohamed Hussein. We. Luemba gani unayemsema wewe ataifunga Yanga?
Huyo unamjua wewe.
Wamemshusha mwingine jana. Au ndio Luemba aliyecheza Dodoma Jiji?
Huyo huyo wa Dodoma Jiji.
Ndio huyo huyo. Basi. Ameshindwa kutamba mbele ya Andy Bikoko kule. Alionyesha nini? Alionyesha nini?
Lakini ni mchezaji machachari na hatari.
Unajua kuna wakati watu tunadanganyana tu. Ukubwa wa pua, wanasema ukubwa wa pua sio wingi. Vyenga vingi havisaidii timu kupata matokeo. Umenielewa? Je, unacheza kwenye timu yenye malengo? Na wewe umekuwa trendi kwenye malengo? Malengo ya Simba na malengo ya Yanga ni vitu vili tofauti. Umenielewa? Yule Luemba unayemwona wewe kwako bora akiwa Simba, tukimleta Yanga anaanzia, inawezekana inaweza kumchukua miezi miwili au mitatu kupata namba Yanga. Huyo Luemba unayemwona wewe kwamba Simba panga pangua Luemba anaanza, sio? Ukimleta Yanga anaweza kachukua miezi miwili au mitatu ndo anaanza. Kocha anaweza kumwambia ngoja ni kutesti huko fiti. Game fitness bado hana. Na yule pale ni, labda tuseme pia ni utoto sijui unamsumbua. Leo mimi nina beki ambazo zilikuwa zinatumika AFCON. Panga pangua AFCON wanaomba po. Umenielewa? Mpaka inafika sehemu AFCON kule wanasema hii Taifa Stars hivi hivi, tukisema tuende kimpira Taifa Stars anabeba kombe. Nini cha kufanya? Tuanze kutafuta mbinu mbadala ya kuwaondoa Taifa Stars. Taifa Stars tunaondolewa kwa figisu, kwa fitina. Umenielewa? Watu wanaandamana kuiondoa Taifa Stars. Wote tuliona Taifa Stars ameondolewa kihalali. Taifa Stars ameondolewa kihalali. Huo ukuta uliokuwa unatengeneza wachezaji, kuna mchezaji bora Afrika hii sasa hivi tunazungumza Victor Osimhen, sio? Kutoka Nigeria. Aliwaambia nini ukuta wa Yanga ule? Aliwaambia nini? Kule nyuma kuna beki yeyote kutoka timu nyingine yeyote? Ilikuwepo? Mwamnyeto, Mohamed Hussein, Baka, Dickson Job. Niambie timu gani ilitoa beki kule nyuma? Unaiona? Waya, niambie Luemba ameitwa kwenye taifa gani, kwenye timu yake? Blaza, vitu vya kuokota vina msaada.
Libasse Gueye, Anicent Aura.
Anayeweza kuokota jalalani ni kunguru na ndege wengine. Umenielewa?
Ukivuka kisiki cha Loemba kuna Libasse Gueye, kuna Anicent Aura mbavu ya kulia.
Labda kama mimi nachoweza kusema leo na kesho, refari atakayesimamia mchezo huu aangalie, afanye ukaguzi, kwa sababu wanaweza kafanya uzembe au makosa ya kutokuwakagua wachezaji, akaingia na zile kamba kamba zake zile gwee zenyewe, zile gwee za Kimasai akaingia nazo, alafu hatimaye anakutana na ubora wa Dickson Job anataka kumkaba. Umenielewa? Unajua kuna wakati ile linaweza likatepeta mtu hey, mara ikamvaa mkono wa Dickson Job. Wakasema Dickson Job amefanyaje? Kamvuta mtu. Kumbe ni gwee zenyewe ndo zimesababisha Faulo. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema hakuna kitu kingine cha ajabu kwa Gueye zaidi ya shanga alizonazo. Hakipo kwenye kusema kwenye pitch control, ile brain ya mpira Gueye hana. Umenielewa? Alichokuja kutuzidi kwenye dakika 90 au kwa wachezaji wetu tulionao kwenye NBC Premier League ni kuvaa shanga tu. Hamna kingine kwa Gueye mimi ninachokiona. Lakini pia unavomsifu Gueye, unamsifu akiwa amecheza na timu gani? Gueye ameonyesha yeye kwamba anaweza akiwa anacheza na Prison. Uongo kweli? Gueye tu wakati huo tunamwangalia na anaonyesha machachari anacheza na KMC. Na nadanganya?
Hakika.
Umenielewa? Sasa leo unaenda kuzungumza beki ambazo zimemkaba aliyekuwa anaongoza ligi. Jeshi la Kujenga Taifa wapewe heshima zake. Wamekubali mziki na mnene, mziki na mtulinga uliopigwa na Yanga, na wao wanashindwa kutamba mbele yetu hata kupata goli moja. Kwani mpaka wanafika wanaongoza ligi walikuwa wanafunga wafunge? Wanafunga. Kwa nini kwa Yanga wameshindwa kufunga? Alafu leo unamwambia Gueye, unamwambia Luemba, alafu unamwambia nani?
Anicent Aura,
Eti ndo anakuja kuifunga Yanga kwa ukuta tulionao. Ah, jamani. Kwamba Yanga mmeishusha hadhi kiasi hicho. Tunaamini kuna kuchoka, kuna kuzidiana, lakini Yanga haiwezi kuzidiwa na Simba kiasi hicho. Umenielewa? Timu bora ambayo mimi nasema kwa sasa hivi, timu bora ambayo ingeweza kusumbua Yanga mpaka sasa hivi tungekuwa tunajutia na tunajiuliza kweli tumefungwa na timu bora ni JKT.
sio nyingine yoyote.
Mpaka sasa hivi ninavyokuambia, timu ambayo Yanga sasa hivi ilitakiwa tuwe tunajutia, tunajiuliza kwamba exactly tumefungwa na timu bora na timu yenye nidhamu, timu yenye uwezo ni JKT. Vitimu vingine hivi achana navyo tu. Umenielewa? Kama Simba wanahitaji kupata matokeo, wasije akajidanganya kumweka Luemba, wakajidanganya kumweka Gueye na huyo nani? Aura. Mimi ile naiona kama taula tu.
Clatous Chota Chama, umri mkubwa, mambo yake bado yale yale kwenye eneo la mguu.
Blaza, matapishi hajawahi kuwa chakula bora. Sio nikisema hivyo kama naeleweka. Matapishi hajawahi kuwa chakula bora. Labda mimi nikitapika, sisimizi na ndege wengine wataona afadhali wamepata mavuno, wamepata lishe. Ila mimi nitaendelea kuona kinyaa. Leo unamwambia Clatous Chota Chama ametoka Simba, amekuja Yanga. Wao wenyewe wakatudhibitishia ni mzee. Mimi nadanganya? Kwani aliyesema Clatous Chota Chama wamemtumia mpaka amechoka, amezeeka, Yanga tumemchukua ni nani? Kwa hiyo ushauri wao waliokuwa wanatushauri sisi walikuwa wanatupotosha. Walikuwa wanatuingiza mkenge au vipi? Tukampeleka Singida. Aliyemrudisha Singida kuonekana Chama anaweza kasaidia mpira na anaweza kaendelea hata kama anazeeka basi azeeke na utamu wake ni nani?
Wewe ndio unawafahamu.
Gamondi. Semeni ukweli, Gamondi. Umenielewa? Ameenda Singida, Gamondi amemtengeneza kwamba uzee wako tunataka umalize vizuri, heshima iendelee kubakia kwenye football. Simba wanaenda kumrudisha Chama. Umenielewa? Wanaenda kumchukua Chama na anamtambulisha kama ana miaka 17. Chama huyu. Hapo leo anacheza dhidi ya Yanga. Hivi nikuulize, Chama wakati Yanga tunamfunga Simba goli 5, Chama alikuwepo hakuwepo?
Alikuwepo.
Chama Yanga tunamfunga Simba goli 2-1, Chama alikuwepo hakuwepo?
Alikuwepo.
Chama Simba anafungwa goli 2. Chama alikuwepo hakuwepo? Leo mnayotuzungumzia Chama anakuja kucompete na Yanga ni Chama yupi? Nakuuliza, Chama yupi anayezungumzwa?
Huoni competition ya Chama?
Jamani, hebu tuwe tunaheshimu. Hata kama mnakuwa mnatuchoka sisi Yanga, mnaona kutuzungumza kwenye engo za uzuri tumemechoka, basi tafuteni vitu vingine, msizungumze vitu vya namna hiyo.
Sawa Uchebe, mara baada ya dakika 90 tutazungumza vizuri kile kilichoonekana uwanjani. Shukrani sana kwa muda huu.
Mimi nashukuru.
Jambo jema, lakini niwaambie tu wadau wangu, mimi nakuja Zanzibar na nitakuwepo hapo kuhakikisha naipa support timu yangu na inapata ushindi. Kwa hiyo wale wakazi wa Zanzibar, mnaona simu zenu nyingi ni wanapokea SMS nyingi, comment nyingi kwamba welcome Zanzibar. Sasa nakuja rasmi kwa ajili ya mchezo wa dabi. Nakuja kupambana kuhakikisha mambo yanakuwa safi, mambo yanakuwa blue blue, mambo yanakuwa kama bahari yenyewe. Mmenielewa? Kwa hiyo kama tunavyofurahia pale Forodhani, wacha na mimi nakuja tuifurahie dabi pamoja.
Shukrani sana.
Asante sana.